Kuita ulikuwa na shughuli zako nyingi, tunalijua hilo, lakini tumefurahi kwanza ulivyomkumbatia mtoto wako hapo, umembeba na Doto huyo mwanao, afu wewe utakuja kuwa jembe.
Mtoto wako mpendezana Doto.
Mtoto anaongea huyo, babake mwenyewe unasubiri.
Unajua anaongea. Jana kwa amekuja katupa kashikashi kazunguka ofisi nzima humu.
Okay. Doto, bila kupoteza muda bwana, kama tulivyoongea jana, na furahi leo umefika hapa, lakini utasema mawili matatu machache na kukabidhi kile ambacho jana tulizungumza, na imani umekuja fiti na kuaminia kwenye hilo. Karibu Doto.
Asante Dida. Kwema.
Kwema kabisa.
Naona mpo yani kwa kunisubiria mtoto wa mama Kizimkazi. Dunia ina mambo hii.
We sana. Hadi wasikilizaji wetu wote wanakusubiria leo.
Wote wanakusubiria wewe.
Bwana, kweli nimeamini Mwenyezi Mungu angekuwa anataka kutoa anakuambia njoo na vyeti. Sijui ingekuwaje.
Doto hamna, kwa sababu wewe saizi ni brand kubwa unajua. Wewe ni influencer mkubwa.
Kabisa.
Kwa kila mtu anakuangalia, ni mfano wa kuigwa unajua.
Visahihi.
Kabisa kabisa. Haya Doto, karibu bwana.
Asante. Kulikoni?
Mary huyu hapa.
Umeona, salimianeni basi, peaneni mikono kawaida tu.
Salimianeni basi Doto, kawaida mzazi mwenzio huyo. Mpatie mkono wa heri huyo mzazi mwenzio.
Hebu mpe mkono basi wa heri mzazi mwenzako.
Ana, ujambo mjukuu wangu.
Ndio anakaa na mwanao.
Mbona kawa mjukuu tena bwana Doto, hebu tuache.
Bwana mjukuu.
Msalimianeni kwanza.
Msalimianeni bwana, msalimie.
Tayari.
Mpe mkono, mpe mkono basi, mpe mkono.
Kuacha, mpe mkono.
Dida, hai mwacha hayo mambo bwana. Tuongee tuliyofuata
Mpe mkono,
Tuache mambo gani?
bwana.
Huyo ndo mama mtoto, lazima kakuzalie
tusalimiane. Kwa sababu ndio
Sisi mwanangu siuni naye.
chombo hicho.
kakuzalia jembe sasa.
Ndio hakika kuzalia jembe.
Mwanangu naye. Mimi mwenyewe wote tumemleta wote, hajamleta peke yake.
Ndio.
Tuendelee kulikoni?
Msalimie kwanza
Tayari
Msalimie basi kwanza.
bwana.
tushasalimiana, tuko pamoja hapa vyombo vya habari Wasafi. Kampuni kubwa kwa Mama Dangote Simba jamani.
Okay, haya, kama ulivyosikia jana malalamiko ya dada aliyokuwa anasema hatutaki kurudi nyuma. Hatutaki kurudi nyuma kwa sababu tutakuwa tunavirudia vitu ambavyo tayari tumeshafanya nini? Tumeshavizungumza, au sio? Leo umekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza tu kile ambacho umeambiwa na Watanzania wanasikia. Ina maana tuna imani huyu dada Mary hatorudi tena kwenye vyombo vya habari. Akirudi tutamchambia umumu. Lakini je, leo ulichokuja kukifanya Doto hasa kama tulivyoongea jana ni nini hasa kwa Watanzania wajue?
Kama alivyokuja yeye anavyosema kwa anadai simuhudumii mtoto.
Ndio, ndio.
Maana si yeye tu hatumhudumii mtoto. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na mimi siwezi kubishana sana kwa sababu kuna watu wapo maduka wanaochukua vitu mimi nalipa vipo. Sio umenielewa eh? Yaani huyu kila baada ya siku mbili lazima apitie 30,000 20,000. Naongea mimi hapa Dotto Magari Influencer. Nambari hapo mwisho wa mwezi nampa 60,000. Sawa? Sasa tukaendaenda hivi vitu vinazidi. Si unajua akina dada wana mambo yao ya upato nini. Sasa inakuwa sasa kama vile tunarudiana kupitia huyu mtoto. Wakati mimi nao tuliachana vibaya mno.
Kwamba unahisi kwamba bado ana mapenzi.
Kwa yani kwamba alianza kucheza upatu baada pesa kupeleka kwa mtoto.
Sijui huko naita Sijui umenielewa eh? Sasa ikawa kero hadi ofisini pale, hata nimpigie Isa sasa hivi yule tajiri yangu ana swali, atakwambia huyu kila siku aje kuchukua hela anamtupa paka mtoto pale anasusa. Yaani zikaisa staili fulani za kitandale Buguruni. Si unajua baada ya kuona sasa huyu mtu ana wazifa fulani. Ikawa kero, nikamwambia kwa nini? Kwa tushafika hadi mahakamani.
Ndio.
Niliambiwa nikupe 50 mwisho wa mwezi. Lakini mimi nakupa 60 na kila baada ya siku moja siku mbili unapitia 30 20, hizi zipo. Nambari hapo nimekuwekea pale bili dukani. Kama mnabisha tumpigie mwenye duka tuwapigie walengwa, huyu hapa. Aongee uongo ukweli, huyu hapa.
Mary, umeyasikia hayo?
Okay.
Jana alisemaje?
Nani kamera mtoto, kwa sababu ya mtoto.
Jana anakuambia kwa,
Jana alisema kila siku anatoa 30,000 kwa siku.
lakini anasema alikuwa anakupa hiyo 30, 20,000.
Ningekuwa napata mimi hela kwa wakati, ningekuwa napata hela bila kugombana, ningekuwa nisingefika hapa.
Hebu ngoja, sikiliza. Hebu ngoja. We Mary, hebu acha, usijifai sana Dar es Salaam.
Nisingefika, hamna.
Sikupi hela kila baada ya siku mbili mbali ya mshahara.
Wewe ungekuwa unanipa mimi ningefika hapa.
Acha uongo.
Ningefika hapa.
Bwana, hapa tusiweke sana. Si
Tusiweke
Na ndio maana
unajua kwa
nani
sikutaka kuyarudia.
nilikofikia sasa hivi sio kubishana.
Ndio maana sikutaka
Sawa.
kwa sababu tushaongea.
Alisema mtoto shule begani?
tuyarudie. Amesema mtoto shule
Shule 30,000.
Ripoti hapa ninayo.
30,000. Hebu
Taratibu, hebu mpe.
Msomee mahitaji.
lete, hebu lete hiyo.
Usicheleweshe muda. Tunajua sasa hivi na
Tusicheshe muda.
Kwa sababu tushaongea sasa,
kazi za serikali zinanibana sana.
Sana. Lete wewe, ilete tu, mimi nitaifungua.
tuache tu shetani afanye nini, shetani apite.
Shetani apite au sio? Mkianza
Yaani kwa jinsi nilivyofikia siwezi kubishana naye kwa sababu ni kweli alikuwa mwenzangu, lakini si unajua binadamu Hata wewe Dida uko mwenyewe na ulikuwa hivi hivi mwanzo.
tukianza kubisha ndio.
Na mambo yanatokea kawaida.
Haya, kuna fomu ya muongozo ambayo okay. Haya, kuna fomu ya muongozo ambaye gharama yake ni shilingi 10,000 kabla ya kuandikishwa kwa mwanafunzi.
Twende kazi.
Kuna faili ya mtoto ambayo ni shilingi 5,000 anapoandikishwa. Vifaa vya kujifunzia kwa vitendo shilingi 10,000. Cheti ambacho ni shilingi cheti cha nini sasa hichi?
Cheti hicho akimaliza.
Kwa baadaye. Kuna t-shirt 12,000 anapoanza.
Alafu kuna vitu vingine hapo hivyo ni vya baadaye ambavyo vitakuja kutolewa ambavyo thamani yake ni shilingi 92,000. Mtoto wa miaka 2.5 hadi miaka 6 anapoanza shule anatakiwa kuripoti na daftari 4. Daftari 4 za peji 100.
Jamani jamani. Hebu kwa kukatisha Dida, ngoja. Unajua kwa maisha sasa hivi huyu bado mdogo Dida ujue. Yaani huyu anajua, ngoja nikwambie.
Hao wenyewe ndio walisema, hao wenyewe ndio wamesema.
Ngoja hiyo hatubishi tukaa tunaongea tu. Huyu ujue ana neno lake moja tu la duniani la kuletwa na Mwenyezi Mungu, kujua baba mama basi.
Nikwambie kitu Doto.
Nadhani mnamuona huyu. Hivi kweli usanaenda kuteseka nyinyi?
Nikwambie Doto. Nikwambie kitu Doto.
Ujue mzazi Dida.
Mimi ni mzazi.
Sawa, hii hela tunailipa hapa.
Naomba nisikilize kidogo, nisikilize kidogo.
Lakini hiyo
Tumemwelewa jana alichosema.
Na hiyo fomu ya mwalimu aloandika kamuona huyu.
Amesema,
Dida, hebu soma kichwa cha habari hiyo fomu unajiunga na nini?
Ujue huyu bado mdogo sana.
Kichwa cha habari hebu soma.
ngoja nikwambie. Mahitaji, yani mtoto wa miaka 2.5 hadi miaka 6 wanapokea.
Mtoto ana miaka mingapi?
2.5.
2.5. Doto pokea.
Anapokea, wanapokea. Daycare zile zipo.
Na maana humu tena kuna walimu wa shule. Wewe mwalimu eh?
Sio.
Wewe mwalimu.
Labda mtoto wake kampeleka. Haya.
Hiyo Wasafi kiboko. Mpaka walimu wapo. Tuko live.
Bwana Doto niache bwana.
Sasa Dida nikukatishe. Alikwambia yeye kwa mama ntilie.
Ndio katuambia.
Anasema kwa sasa hivi anafanya hivyo kwa sababu sasa hivi alikuwa anampeleka mtoto, lakini sasa hivi hawezi kumpeleka kwa sababu inabidi muda wote aishi naye.
Na kashasema Doto kwamba kweli ulimkuta wakati anapika mama ntilie, ndio.
Ni kweli marage aliniponza, nilienda kuongeza mchuzi kwa mdogo. Ndio kurudi tena mara pili ndo.
Ehe.
Eti mchuzi ulikuwa mdogo ndo akakutania kwa mara ya pili.
Hebu
Tupe fomu Dida.
Haya.
ongea tu fomu.
Kwa hiyo mtoto wa miaka 2.5 hadi miaka 6 anapoanza shule anatakiwa kuripoti na daftari 8 za peji 100. Anahitajika socks nyeusi kwa mtoto wa kiume na socks nyeupe kwa mtoto wa kike na viatu vyeusi.
Ndio.
Mwanafunzi anatakiwa kufika na shilingi 1200 ya chakula kila siku. Kwa hiyo shilingi 6,000 kwa wiki.
Kwa wiki.
Wewe mwenyewe unacheka msoma habari.
6,000. Bana ngoja sasa.
Kwani wewe kwako alikuwaga hivyo?
Ngoja basi.
Mliachanaga hivyo?
Kwa wiki shilingi 24,000 kwa mwezi. Kwa hiyo 24,000 kwa mwezi. Baada ya kujaza fomu hii, mzazi unatakiwa kufanya malipo ya ada ya mchango na michango mingine kupitia benki account ambayo wameitaja.
Wameitaja hapo.
Na thibitisha kuwa taarifa zote zilizotolewa ni sahihi na kuwa hiyo ndio zitakazotumika shuleni. Ninatoa taarifa shuleni ikiwa mabadiliko yote yatajitokeza katika taarifa.
Okay. Sasa hapo tayari. Sasa Doto, hapa kitu kimoja ambacho unaombwa. Mary, ulikuwa unasema unataka tu hela 30,000.
Ngoja, kuna mahitaji hapa ambayo yanahitajika ambayo ina maana imezidi 30,000 kwa kuanzia kwa mtoto.
Kuna mahitaji mengine tena? Kwa hiyo ya chakula hiyo.
Hiyo Mary anakuambia 30,000, hiyo 30,000 ni kwa
Kwa ajili ya ada.
Kwa ajili ya ada ni kwa
ada, kwa ajili ya ada kwa mwezi. Kwa hiyo hapa kama tukipiga mahesabu ada akianza mtoto, ina maana kwamba atakuwa analipa kila mwezi 30,000 ya ada, lakini anatakiwa aanze na shilingi 120,000.
Akianza mtoto 30,000 shilingi ngapi? 120,000 inabidi ya kuanzia hiyo sasa.
Yaani ina maana hapo yani hii nje ya ada.
Umemaliza. Pamoja na ada hiyo.
hapo si imeandikwa.
Walimu tena mnamuuliza mwanafunzi.
Hebu soma hapo Dida.
Karatasi mna tena mna jamani.
Yaani hii hapa 120,000, ina maana kwamba vifaa vyote pamoja na ada.
Pamoja na ada. Pamoja na ada 120,000.
Vitu vyote. Sasa basi.
Alafu hapo unamuona mwisho wa mwezi ujao.
Ngojeni. Ngojeni basi taratibu Dida. Ujue huyu ana tabia mpaka tukafikia huku. Ana mchezo anamleta mtoto getini. Mimi ujue nimeoa na mwanamke wangu anaitwa Bi Aisha.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa Kitanga ndo naishi naye. Sawa, ni mtu mzima wa makamu mkubwa mwenzangu na ndo ananilea watoto wangu. Tusiweke sana historia. Naomba hapa asije akasubutu kuja pale.
Wewe ukimtekelezea aji.
Sawa, ujue hii kesi,
Yaani
Ukimtekelezea Doto.
samani.
akitekeleza hata huyo mwanamke wake mimi sijuani naye.
Ngoja, hii kesi iko mpaka polisi.
Yaani akitekeleza hata kwake mimi siwezi kufika.
Acha uongo, mimi mtu mzima.
Mimi mwanamke wako mimi simjui hata sura yake.
Au nikuonyesheni message zake.
Basi basi basi.
Huyu
Simjui
Ngoja kidogo.
binti anavotukana.
mwanamke wako.
Nilete simu message.
Basi, hiyo ndio maana tunataka kuua huo mzizi.
Nakutukana bila sababu. Naweza nikakutukana bila sababu.
Ndio hapa
Ndio tunataka tuue huo
Jiheshimu, wewe ni
Doto, hapa ndo nataka tuue sasa huo
mzizi.
superstar, superstar unakuja kudhalilishwa kwenye Wasafi.
mzizi.
Jamani.
Ungekuwa unatoa hela mimi ningefika hapa. Mwanamke wako mimi namjua, unakuja unaongea habari za mwanamke wako mimi ananihusu.
Basi Mary tutakuwa hatunani.
Basi basi. Hapa tunakata mzizi wa fitna. Mary, ndio maana tumekuja hapa, tunataka wewe umesema mtoto apate mahitaji, ndio maana ukafika hapa. Sasa tuendelee Dida,
Leo umekuwa Simba.
Na yeye asiongee hapa, aongelee masuala ya mtoto, atuongelee masuala ya nyumbani.
Haya, sawa.
Sawa bwana Dida.
Kwa hiyo wewe ukipewa hela na ukiwa unatimiziwa.
Asije pale.
Akinipa hela akiwa ananitimizia mimi hata nyumbani kwake, hata mwanangu yeye kumuona itakuwa ni kazi.
Asije pale.
Kwa sababu napata kwa wakati. Lakini asipotekeleza mwendo ni ule ule. Mimi ninachotaka mwanangu ahudumiwe, mtoto tulimtafuta wote na alitaka tuzae.
Alitaka yeye.
Aliomba, alitaka tuzae, kwa asinieleleze mtoto wa mwanaume mwenzie.
Sawa.
Watu wafupi hawa.
Kuna mambo.
Ndio uliwataka na ukazaa nao.
Haya.
Basi, basi.
Basi Mary, basi Mary.
Ushampa madongo imetosha.
Basi Mary, basi Mary.
Dida kashatoa bakola zake.
Bana, sikilizeni. Tusiweke muda.
Tusiweke muda. Haya. Laki na ngapi?
Kama hatujuani.
Laki na ngapi? Laki na ngapi?
120,000. Hii ni fomu ya kwanza ambayo akipewa inakuwa sasa
Fomu ya kwanza
Hebu nisikilizeni basi.
kila mwezi.
Kuna ile kumtibia mtoto inaitwa nini ile? Kadi yani bima.
Bima.
Kadi ya bima.
Ni bei gani ile?
Bima ya mtoto nitegemea kuna nyingine.
Bima, mimi nitakuulizia bima.
Hebu uliza sasa hivi tumalize. Huyu sitaki kumuona.
Kuna 54,000 Dida ipo.
Mimi tayari namuoa Bi Aisha.
Bima ni 150,000.
Bima.
Inakuwa 50,000 ambayo anataka ya mtoto.
Imepanda.
Mpigie mtu basi hapo
Hebu
Akakate bima.
Dida. Piga simu.
pigeni ya watoto, hatutaki maneno maneno Dida. Hapa si mmetaka tuje tuamue tatizo.
Mtu wa bima jamani, kama kuna mtu anajua bima sasa hivi shilingi ngapi tuambie hapa sasa hivi. Doto anataka kumaliza kila kitu.
Wakati huo Dida.
Mtoto mdogo wa miaka 2.
Haya.
Naomba nisome message za kusema. Kuna mtu kasema nina ya watoto zilifutwa sasa hivi zipo za 320,000 ya mama na mtoto.
Huyo katokea wapi huyo?
Sasa ndio maana nikakwambia zimepanda, nasikia ni ya mama na mtoto.
Za watoto kweli zina nini?
Mama na mtoto.
Zisimamishwa kidogo.
Si unataka bima ya mtoto.
Kuna mtu kasema bima ya watoto ni 50,000.
Bima mwenyewe nilienda.
Ya mtoto.
50,000.
Ngoja kidogo, zilifutwa sasa hivi zipo za 320,000 na mama na mtoto.
Jamani, mama nani tena?
Yaani bima ya mama na mtoto.
Sio nataka bima ya mtoto, bima mama mtoto vipi jamani? Au tumefanya kosa kuuliza bima?
Hasa hapo Dida, hiyo Dida hiyo wanasemea kwa upande wa bima za serikali NHIF. Lakini pia kuna yale mashirika mengine ya bima yale. Watu waambie kama kuna mtu yupo Jubilee, yuko wapi kwenye mashirika ya bima yote watu waambie.
We huko 1,200,000.
Inafika huko.
Inalipwa wewe, usiogope dunia Dida. Wewe mbona umevaa cheni milioni 200?
Basi mlipie huyu ya 320,000.
Ngoja hatujapata muamuzi. Hebu ngojeni basi.
Bima ataenda kufuatilia yeye.
Hebu ngojeni.
Kuna mtu mwingine anasema je, katibu bima 154,000. Kuna mwingine kasema hawa Musa 160,000 anavyosema yeye, lakini wengi wameandika 154,000, ndio ile aliyosema 150,000.
Na 50.
Ina maana huyu mkatii, hiyo unamkatia mtoto wako, lakini akikata mama na mtoto 320,000.
Tupo sahihi.
Tupo sahihi
Basi hiyo wewe Doto utapitia kwenye mashirika ya bima, utapitia mwenyewe utajua kuna nini.
Dida, mimi nataka sasa hivi ngoja.
Anataka amalize hapa, anataka amalize.
Hebu ngojeni basi. Sawa, ngojeni. Okay.
Dikala, si uende ukatulizie huko mtu kama mtu anakuwa
Au
Ana cheti cha
bima.
basi, hebu ngoja kwa sababu tuko
kuzaliwa.
Uendelea.
kwenye kipindi. Sawa.
Kuna mtu wa bima kanitumia message kasema awe na cheti cha kuzaliwa 154,000.
Cheti anacho.
Cheti unacho?
Cheti anacho.
Unacho.
Basi tuko sahihi.
Basi.
Haya basi imeisha hiyo.
Kwa hiyo tulichokuja kufanya hapa Doto sasa hivi ni kulipia nini na nini?
Ngoja kwa tulipe lake alosema bei gani ya mtoto shule?
120,000.
120,000.
Dida, tunalipa hela, tutaki maneno maneno. Asije tena getini ujue nina walinzi.
Usipomlipia tena mwezi ujao 30,000.
Nina walinzi pale wanaitwa nini? Security nini?
Influencer lakini mwezi ujao tena 30,000 unajua.
Na sasa influencer hiyo ni ya shule.
Ya nini?
Ada tunaendelea.
Si ada kila mwezi. Au analipa ada?
Yeah.
Jamani, si ndio hii tunalipa miezi mingapi? Mbona jamani hatuelewani?
Kuna 120,000 ambayo mtoto anapatiwa vifaa vyote.
Hii ya vifaa.
Huyo umeelewa? Achana na ada 30,000 kwa mwezi. Sijui umeelewa hapo?
Jamani, unajua mambo kwanza yako polisi, sasa tunafanya kama ujamaa. Sasa tena isiwe hii kama tulipeni vitu kihalali.
Yaani Doto ngoja nikuelekeze, ngoja nikuelekeze.
Yani hii form
Haya Doto ngoja hii inaitwa
Sasa mtoto hajaandikishwa tu leo tunalipa 120,000.
yani ina maana baadaye wewe ulipi tena hii hela, unakuwa unalipa 30,000 tu.
Unasoma pale, mpeni fomu asome. Mpeni fomu asome.
Lete kidogo.
Mpeni asome, na ndio maana nimekuja na yeye asome.
Si ndio hii? Yani ndio hichi nimemsomea Doto.
hiyo inaitwa joining instruction.
Fomu ya muongozo. Yani hata mimi sasa hivi mwanangu kama ada yake labda ni milioni 3, umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu pale lazima aingie shule.
Basi Dida, basi usikauke koo.
Basi haya basi. Haya.
Usikauke koo. Unakunywa nini? Maji.
Doto nitakutajia baadaye nakula nini, na kunywa nini.
Jamani Doto anatoa pesa 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Toa 30,000 sasa ile ada.
ya ada ya wiki ya mwezi ujao sasa.
Sio mwezi ujao anapoingia.
Kwa nini si imecontain na ada
Shule inaanza Jumatatu hapana.
Hiyo yani hiyo hapo ni ya vifaa.
peke yake?
Hapo 30,000 ada ina maana 150,000. Ukilipa 150,000 kwa kila mwezi unalipa 30,000, si ndio?
30 tu.
Ndio.
Kila mwezi 30,000.
Ndio.
Jamani, nilikuwa naomba shule nao mkaijue hiyo kila mwezi 30,000 kwa mtoto.
Shule utaenda kujua na utapeleka
Doto, mimi huyu dada
Doto si utaenda kuiona?
mtoto shuleni.
naye mguu kwa mguu.
Haya,
Mpaka shule
Hatumwachi hapa 30,000.
hapa bei gani tulipe?
Yaani Doto si hatumwachi, tuenda naye.
Jamani, msilete masiala.
Haya hiyo hapo.
30,000, lete hiyo 150,000.
Ujue mmekuja kutufezesha vyombo vya habari hapa
Haya hiyo hapo.
Amna, tufezeshani.
na hii kampuni kubwa Simba International.
Tufezeshani ndio maana tuna
Kwa hiyo vitu viende 150,000 hapa.
150,000 hii hapa imetoka kwa ajili ya kuanzisha mtoto shule pamoja na ada 30,000.
Sasa ngoja Dida, hiyo bima uifuatilie.
Alafu kuna
Kesho niambie na kutumia hela ukiwa live, ukiwa ofisini.
nikiwa hapa ofisini Sawa.
Uniambie vitu vyote. Uifuatilie wewe dada, sawa?
Yani ndio yani nakupendea hicho.
Yani tunavuana mashati
Alafu Mary bima utakuja kuifuata huko.
hapa.
Sasa hii
Yani hela bima nyewe mfuatilie nyinyi.
hela ya ada pamoja ya mtoto pamoja na vifaa vyake, sawa?
Aende shule.
Haya, kuna kula sasa.
Yaani Dida.
Sasa
Si ndio kula
Chakula vipi tena?
inabidi yale sasa atakula
Nani?
nyumbani mtoto, chakula mtoto.
nini? Si mtoto.
Anapoishi yale.
Anakoishi?
Atakuwa anakula nini?
Kisura chake basi.
Haya.
Bale Mungu usionekane hivyo hivyo jalajalali.
Doto mwanao.
Mwenyezi Mungu kweli hakuna sofa.
Doto, sasa augombanie
Leo nagombaniwa.
Kugombania wewe nani?
Nilitupwa mie kwenye dasibini.
Nani wakugombania?
Leo umeniona.
Doto.
Wakugombania nani?
Leo umeniona. Si uliniambia babu mie.
Mtoa hela.
Jamani, leo umeniona.
Babu na kijana.
Bado utaniona sana.
Unajua
Kama sio kwenye TV.
Eti ulimuitaga Doto babu, leo umemwona
Mary,
Oya,
Samboi.
jamani, ana umri wa baba yangu mimi mzazi, watakiwa niheshimu.
tumeingia kwa mtoto.
Ana umri wa baba yangu, lakini mambo
We.
Basi
anayofanya mimi mwenyewe
basi
tulia, tulia
namzidi.
tulia.
Mary, bado tunataka maokoto mtoto, mbona mdomo mrefu?
Basi bado tutatoka.
Atoe ndio.
Alinisema babu, una lolote mzee wewe?
Haya basi tulia Mary.
Katafute pa kufia.
Leo umeonekana.
Leo unaniona? Jamani.
Ulipooga kaoge tena Doto. Anyways bwana.
Doto.
Doto tunaendelea sasa.
Namaliza hapo ndugu yangu.
Unatoa shilingi ngapi umesema?
Hela tulisha kwenye hela kula 50,000 siku ngapi kwa mtoto?
Tulishia kwenye hela ya kula.
5,000 5.
50,000 siku 10.
Siku 10.
Siku 10. Hii hapa jamani. Kwa hiyo jamani, naomba tuishi hapa tutafute bima kesho tumalize hili tatizo. Sawa?
Unamtolea hela ya muda gani?
Siku 10.
Anatoa hela siku 10.
Shingapi? Na jana alisema shingapi?
50,000.
Na aliweke wazi.
Usiniambie mambo.
Aliweke wazi ili tusije tukasumbuana.
Nilisema nini?
Aliweke wazi maana kila mtu anamwangalia.
Umsumbue nani?
Jana alisema anatoa 30,000 kwa siku.
Doto.
Leo anatoa shingapi kwa siku?
Nani wewe? Sasa wewe ndio umealeta huku.
Hilo inabidi uliweke wazi. Ndio sema inabidi uliweke wazi.
Mwanzo alikuwa oya samani, wewe alikuwa anachukua vitu hadi dukani taratibu basi.
Sema kwa siku unatoa bei gani? Inabidi useme kwa siku unatoa bei gani?
Huyu alikuwa anachukua vitu hadi dukani. Sasa ushakuja huku ushajifunga. Mimi mbona sijakubeba polisi na nilikuwa wewe sina ushamba ushika.
Sema kwa siku unatoa bei gani? Wewe superstar ndio unatakiwa useme kwa siku unatoa bei gani?
Hii hapa.
Ni mshamba mpaka umefika hapa ni
Hii hapa 50,000.
Siku 10.
mshamba.
Ndio sawa
Siku 10.
Yaani
Wewe ni mshamba.
mshamba.
50,000 ni ngoja kidogo samani, 50,000 kwa ina maana kwa siku 5,000.
Kwa siku 5,000.
Kwa hiyo ikifika siku 10 utatupigia ile. Si sawa?
Utawapigia utahesabu.
Tunakuuliza Mary, ni sawa?
Hapana, hela haitoshi. Hela haitoshi.
Mshamba huyu. Basi twendeni polisi. Uone anabaki huyu.
Aseme kama alivyosema polisi, bora atoe hiyo 10,000 kwa siku kuliko 5,000 kwa siku.
Twende. Nani wewe? Twende polisi wewe.
Bora atoe 10,000, 5,000 jamani, 5,000 haitoshi.
Doto.
Ngoja mimi binadamu.
Maana kuna 5,000
Hebu
Ngoja hiyo begani, ngoja mimi
haitoshi.
hiyo 50,000.
binadamu.
Watu wanasema 5,000 Doto
Hiyo 50,000. Natoa 10,000 10,000 kila
Ndogo, 5,000 ndogo.
haitoshi.
siku haya. 10,000 10,000 kila siku.
10,000 10,000 kila siku, okay?
Hii hapa natoa. Watu kina nani Dida naye mbona mbea?
Asi
Watu ndo wewe.
Si kwenye
Sasa hivi unahangaika na kila mtu.
YouTube huko wanakuona.
YouTube usio kuona YouTube hapa live.
Yaani Tanzania nzima inakuangalia wewe sasa hivi.
Tena ni 1.3K watu hawa hapa.
Uko live hapa.
Tuko live hadi nje ya nchi wapo hapa.
Influencer.
Ya, semeni.
Doto Magari wanasema mtu mkubwa bwana Doto, asituangushe wanaume wenzie bwana.
Mtu mkubwa bwana. Kwanza gari yake umeona kwanza ile ingia naye?
Gari unaingia nao kiboko kabisa Doto. Ile si
Ngoja
Boko bwana.
milioni 300 ile.
nikwambie, ngoja. Hela zipo, ngoja nikwambie, hela zipo. Sema huyu mdomo unamponza na kushawishiwa.
Unaangalia mdomo wangu, unaangalia mtoto wako.
Sasa sikiliza Mary,
Sasa Mary.
Hii hapo 10,000 10,000.
10,000 hii hapa kwa siku 10. Si sawa? Alafu siku 10 naomba unishtue.
Itakuja kwa unataka nini tena kingine unachondai?
Sawa Mary? Unataka nini kingine?
Kwa hela viatu vya mtoto.
Nenda mshamba wewe.
Hela viatu?
Kwa viatu ndio.
Hela viatu mimi nauza duka la viatu ninalo, nitaleta kwa Dida.
Naenda kumnunulia mtoto viatu vya shule.
Ngoja.
Sina nalo duka la viatu bwana Dida.
Begi la shule linatakiwa.
Acha wewe mshamba
Ngoja
Ndio nakwambia
wewe.
kidogo Doto, ili
linatakiwa. Mimi mshamba ndio.
Wewe nina duka la
msiendelee
Nimekupa begi la shule.
viatu.
kugombana, Doto, ili msiendelee kugombana.
Tulia.
Yaani atoe kila kitu, tumalizane hapa hapa.
Ngoja kwanza.
Tumalizane hapa hapa, atoe kila kitu.
Alinitababu huyu leo
Babu ndio. Wewe unajiona bado kijana, wewe si babu.
Aya, ngoja.
Mpaka unakuja kusimama huku unajidhalilisha.
Anahitajika socks nyeusi kwa mtoto wa kiume.
Si ulipiga hesabu vyote tayari na
Ambao tayari hapo.
Si bado wewe
viatu
Hiyo sio
umekuta viatu hamna hapo.
ipo
haya Doto, hii ilikuwa ni hapa juu, mahitaji mengine.
Hamna viatu.
Yaani madogo tu, mimi nahitaji viatu shilingi ngapi kwani?
Viatu bei gani?
5,000 vya mtoto.
15,000.
Viatu 5,000.
Anavaa namba ngapi mtoto?
Wewe unavaa viatu 5,000?
Mtoto mmoja na mwenzake.
Jamani, sijawahi kuona viatu 5,000.
Awe Lucy ninunulia pia 3,000.
Sijawahi kumnunulia mwanangu viatu 5,000.
Ngoja samahani Dida. Lucy nilikupa pia ngapi?
Viatu tutaweza kuvichukua, hata nitakuja kukupa viatu vyote havimtoshi.
Viatu
Kwa mimi kubwa.
Viatu
Doto, viatu shilingi ngapi
Viatu.
havimtoshi, viatu
unanunua?
Ndio mjue nilimrudishia juzi pia 4.
vikubwa. Viatu havimtoshi.
Viatu shilingi ngapi?
300 ule.
Kwa Doto unapojua viatu bei gani?
Viatu shilingi ngapi?
Viatu nanunuaga 10,000 10,000 tusiongopeane.
Wewe ununua bei gani?
Viatu
Aya, mpe
Ampe 10,000 ya
vya mtoto.
10,000, toa 10,000 ya viatu.
viatu.
Haya. Asimkabidhi mimi nakabidhi sheria bwana.
Sasa nikwambia mimi unikabidhi mimi?
Na samani bwana.
Aya basi
Samani nini?
Hiyo
kidogo Mary
Watu tumekaa hapa kimakosa.
basi Mary.
tulia Mary, nitatoka studio mimi.
Kwa nini ananiandama?
We
Mary, utanifanya
Nani?
nitakufunga na hela.
jaji, utanifanya jaji nishindwe kuendelea hapa.
Wewe hela za kumia hela zako hazinibabaishi.
Subiri.
Nitakufunga.
Mary basi tulia tayari.
Aya, soksi shilingi ngapi?
Si tushapiga huko ya soksi.
Tayari zipo.
Yani kila kitu tayari. Huko tayari Dida, ndio hiyo 120.
Uliniambia babu sifai. Leo mshipa kona kutoka.
Soksi mmepiga huku nyinyi?
Kwa ajili ya mtoto.
Tumepiga ndio hiyo.
Fomu ya mwongozo, faili ya mtoto.
Hata hivi
Tayari tushaunganisha hapo.
Kwa hiyo tayari
Begi bado begi.
Tayari.
begi la shule.
Begi 10,000 la mtoto hii hapa shika.
Naomba 10,000.
Hiyo hapo.
Na mashamba sasa hivi.
Mimi mashamba yako yanihusu nini?
Ndio. Na mashamba nalimisha sasa hivi.
Mimi mashamba ya nini?
Nalimisha tumbaku kwetu Tabora.
Ungeshindwa kumlea mtoto mpaka unatoa
Sipati tena.
Mnapendana nyie Doto,
Tunapendana.
Wewe!
msichanganye.
Sitaondoka Dida.
sitaki kumsikia.
Sitaenda kumsikia.
Msiondoke.
Wewe, mimi toka
Wewe
Msiondoke.
tumeachana wewe, toka nimeachana na wewe kwambia
Wewe tulia basi. Tulia Mary.
usiweke kidole na macho.
achana na mimi.
Kidole na macho.
Achana na mimi.
Mary,
Kidole na macho nini?
Kidole na macho nakwambia.
Achana na mimi.
Wewe ngedere.
Jamani court.
Tulieni.
Court, tulieni.
Hela yangu narudisha mfukoni bunda langu.
Mtanichosha. Usirudishe.
Tumemaliza tayari.
Bado.
Dida tayari hapo.
Ngoja.
Upo tayari Dida, tushamaliza.
Kuja kwa mbwembwe.
Wewe uniform
Tayari vitu vyote.
Tayari tushapiga huko.
Yote wewe Dida ile thamani. Hela zote ziko huko nenda.
Hamna uniform hapo, angalia.
Dida wewe 120,000 ndio uniform.
Hamna uniform hapo.
Nenda acha uchizi.
Hamna Hamna uniform hapo.
uniform.
Zipo hebu wekea
Dida.
Mimi nilipewa
Dida ishapigwa hiyo.
Hii ni ya hivi hapa.
Nilipewa sample
T-shirt hapa anatoa. Hii ni nyingine. Kwa hiyo uniform hapa hawajaandika. Lakini uniform baada ya kujaza fomu mzazi anatakiwa kufanya kuleta ada za michango. Hapa kaandikiwa anahitajika socks nyeusi, anahitajika nini? Madaftari. Madaftari nani?
Yote tayari.
Daftari 8 Daftari 8 bado na hiyo uniform.
Jamani miaka mingi daftari 8.
Basi. Si za kujifunza.
Kuna kuchora, kuna nini, kuna vitu vingi.
Bado nini hapo?
Uniform shilingi ngapi?
Uniform kitambaa nusu 4,000.
4,000. Alafu
Kaptula pia kitambaa 4,000.
8,000.
Mashono
2,000 mashono. 2,000.
Wewe 2,000 bwana.
Bwana.
Mashono uniform wapi? Doto bwana, ngoja nimalizane na wewe. Mashono sio Doto sio 2,000 bwana.
2,000.
Doto toa 20,000. Toa 20,000 ya kitambaa na mashono.
Na wewe usione bela zangu kibunda kinavojaa, vichwa vya dagaa hivi. Zinaenda kuondoka.
Sawa, tupe 20,000 Doto.
Utajua mzalamu. Ndio utajua mzalamu.
Doto tupe 20,000 ya uniform na yani shati na nani na hela ya fundi. Basi. Cha mwisho kabisa. Ngoja. Daftari basi. Daftari
Imeenda kuna daftari.
Sio hapo Dida.
8,000 na hela shule.
Jamani, 8,000, 10,000 mashono, 8,000 18,000, inabakia 2,000. Bado madaftari 10,000 tu Shilingi ngapi
Muulizeni yeye sema. Haya, daftari.
Daftari.
20,000.
Hilo. Uone hapo ngali mgogo mshamba huyo. Nenda mgogo.
Msigombane hapa. Toa 15,000 tu. Toa 15,000.
Hela zote kwa mjanja kweli wewe.
Hizo. Oya, zinageuka vichwa vya dagaa hivi.
Haziwezi kugeuka hata siku moja.
Dagaa hivyo.
Jamani, jaji court.
Vichwa vya dagaa hivyo vinaenda.
Haya, hapo tayari.
Hapa nina shilingi ngapi? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200,000.
400,000 hiyo.
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
700,000 hiyo.
300,000 bwana, 700 wapi?
Wewe waambie watu wasikie.
Wewe 300,000.
Haya.
300,000.
Usinichekee wewe mtu wangu na mtu wangu Aisha.
Koma, mimi
Na mtu wangu Aisha. Sasa ukija mlangoni sasa hivi nitatafuta mbwa kwa sababu yako.
Katafute.
Jamani, Mary.
Jamani Dida, hapa tumemaliza lakini mwambie kuja.
Tumemaliza.
Na rabi yake ujue.
Tutaenda vizuri, tutaenda vizuri. Doto, kwa hapa tunaonana baada ya muda gani?
Haya, nyie ndio sasa
Siku 10 inabidi pigwe
Siku 10.
Siku 10 ya nini tena?
Sio chakula.
Naona anavyojivuruga kichwa.
Nani ajivuruga ndio Wewe ndio unajivuruga.
Naona anavyojichanganya. Mhesabieni kuanzia leo. Kuanzia leo. Mimi sikuonagi.
Leo umeniona.
Doto. Kwa hiyo baada ya siku 10 tuonane. Na kuhusu bima?
Bima kesho mtamaliza hiyo. 50,000.
150,000. Haya sawa.
Tena ya siku 10 kesho tukamaliza nisimuone.
Mimi nitampa cheti ataenda kumtafutia mtoto bima.
Ataenda au mzazi.
Ataagiza cheti.
Wewe
Oya, yaani usubiri uletewe bima, wewe leta cheti cha kuzaliwa.
Ndio mimi nasubiri bima, nasubiri na hela kutoka
Jamani tumemaliza.
Tumemaliza.
Tumia message.
Yaani sina muda wa kukusumbua, sina muda wa kukusumbua.
Mimi nina mtu.
Sawa.
Ukiwa unatoa hela sina huo muda.
Sawa.
Hela ya bima jamani wasikilizaji kasema kesho.
Mimi najuta huyu dada yake ndo alikuwa kapanga kwangu, alikuwa anapita ta. Yaani najuta.
Au unajuta nini Doto? Ndio mjute wanaume mtulie.
Mungu dada yake ndo kapanga kwangu. Yaani walikuwa wanakuja kwa dada yake siku ya kanisani Jumapili.
Kilikuponza nini? Kilikuponza nini? Kilikuponza nini? Ndio ushazaa na mimi.
Doto pesa. Ai.
Viwanja na magari
Una ujanja, yani hivyo vyote vitapatikana kwa sababu nina mtoto na wewe.
King'ang'anizi kadula makabila.
Una ujanja. Umetulia hapa. Jamani pigeni mahesabu.
Mimi hawezi mimi Doto tunaheshimiana.
Zinaisha lini?
Tuna Tuhesabu ikiisha nipigie.
Siku 10 zinaisha lini?
Mary usiwe na wasiwasi, tumeshakwambia utapata.
Tumepata ile namba bwana Njoo nje ampigia hii 23. Hiyo hapo 300.
Kamata 300,000.
Bwana tumsifie Doto ni mwanaume na nusu.
Katisha. Dida hiyo hapo mwisho 23.
Mwisho 23 hapo.
Nauli anayo.
Kwani alikujaje?
Tumsifie Doto jamani.
Doto yuko vizuri.
Ni wanaume wachache sana wenye kujua majukumu yao.
Bwana influencer, kwanza kwa hili tukupongeze kwa sababu wengine angeweka jazba.
Tunakupongeza, twende vizuri.
Jazba ambayo isaidii mwisho wa siku.
Sasa. Amna, ni mtoto wangu, sema huyu tu ana adabu.
Mwisho wa siku Doto usingefanya hivi.
Inatakiwa vitu vinaenda kimisimamo.
Ndio ile inakuja, unajua kina mama.
Mbona huduma zipo sana?
Unajua ile wakina mama wanalishaga sana maneno watoto ile.
Mimi mtoto wangu akikuwa anamchukua.
Babako umeona babako, unajua zile.
Wewe umeona kidume hicho hapo, yani bonge ya mtoto yani.
Kumbe sasa hivi ndio hapo.
Una baya baba.
Yaani mtoto alikuwa kanenepa anakonda kwa mapambano anayokutana nayo. Mara kaitwa baba na kichogo.
Babake unayataka.
Babake ndio unawataka.
Jamani, kuja kanuna kuona hela angalie eti anacheka.
Lazima nicheke.
Usinijue.
Wewe mwenyewe sina shida kujua.
Hela kweli mbaya jamani.
Ndio.
Kizimkazi kweli ana nguvu. Mtu anaanza kucheka jamani, mtu atakurusha haida kupanda juu ya meza sasa mtu anacheka.
Ndio, utaacha kucheka. Nitaacha kucheka.
Doto muache.
Nitaacha kucheka.
Na mchezo kumtukana mke wangu sitaki.
Nitaacha kucheka. Umwambie na yeye asiwe ananipigia simu, na huko alipo atakuwa anasikia, atakuwa anasikia.
Nani tangu lini kumpigia? Nenda Nani wewe?
Akinipigia simu akitaka tutukane, tutukane mpaka asubuhi. Asiwe ananipigia simu.
Huyu ana adabu, anamuonea sana Bi Aisha.
Yeye ananipigia, subiri nikwambie.
Basi basi
Wewe.
Yeye ndo anapiga simu anampa mwanamke.
basi. Basi Doto.
Mimi sina namba ya mwanamke wake, mwanamke hana
Nitakunyanyua hapa wewe.
Bana Doto ngoja.
namba yangu. Yeye ndo anapiga simu anataka tu wewe mpaka asubuhi hapa.
Wewe unasemaje?
Doto
Unasemaje?
Wewe usinitishie hapa.
wewe Doto.
Unasemaje?
Unasemaje?
Yaani
Doto amna.
Unatakaje? Unatakaje?
Doto.
Unatakaje?
Jamani, kweli nimeamini hawaponagi.
Umeamini nini?
Na hapa hivi.
Wewe umepona.
Hapa ipo ujue.
Wewe mwenyewe hujapona.
Doto.
Niogopi mimi wababaishi hao wao.
Oya, jamani wananchi tumemsikia
Tumemaliza.
Wewe mwanaume na nusu bwana.
huyu mtu sawa jamani, komenti zenu kwa mnaandika baki, oh mtoto mjukuu wa mama Kizimkazi, sio muhudumie.
Ndio.
Huyu huduma anapata. Sema tu zile mambo ya mjini yamemzidi mpaka sasa anafeli.
Basi punguza mdomo Mary ili uweze kuhudumiwa sasa hivi
Ana mdomo wagogo sio kwa
Subiri
uchune.
nini?
nikwambie Dida, huyu baba mimi ndo anayenisababisha mpaka nakuwa na mdomo. Doto mpaka anasema kwa nimemtukana mwanamke wake, tulitukanana, sio kama nilimtukana. Yeye ndo alipiga simu akampa mwanamke wake tutukanane. Na mimi hamna kitu nisichopenda kama mtu ampe mwanamke tutukanane.
Samani Dida anapiga simu usiku, mimi ninamtoa mtu.
Sija kupiga simu usiku mara mwisho.
Mtu aache samani. Kama
basi
Sijakupigia simu usiku.
tuna ushapewa lako basi.
Sasa wewe unachoongea nini?
Usinijue wala usinijue.
Tusijuane ndio. Lakini tuna mtoto tutakutana tu.
Tumemaliza jamani. Tumekutana nani? Hii eti tutakutana jamani, angalieni.
Na wewe? Sina mtoto wako.
Kwa sababu mmezaa.
Tumezaa. Yaani wewe huwezi kunikwepa popote pale.
Tukutane wapi tena? Samani.
Huwezi kunikwepa popote pale. Namwambia mke wako wewe huwezi kunikwepa. Alipokuwa anasikia wewe, mimi na wewe ni wazazi.
Huyu mshamba ni.
Mimi na wewe ni wazazi. Yaani ataondoka yeye, mimi nitabaki kwa sababu nina mtoto wake. Yes, hajazaa.
Kwani sijazaa naye? Simezaa naye.
Hajazaa kazaa lini? Ana mtoto anaitwa nani?
Simezaa naye.
Ana mtoto anaitwa nani?
Nimezaa naye mtoto wangu kafariki. Nimezaa naye mtoto wangu kafariki. Nimezaa naye.
Anahesabika.
Huyo mwenzio ananilelea watoto wangu.
Anahesabika. Anahesabika. Bora angekuwepo. Bora angekuwepo.
Ananilelea watoto wangu, kanikuta na watoto wakubwa ananilelea. Wewe si ujana.
Ujana kwenda mwenyewe.
Tokwenda.